YouTube na Facebook tunaendaga kule na watu wanatuona. Kwa hivyo wale pia ambao wako nyumbani, karibuni sana katika hekalo la hema la maombi. Kwa majina naitwa Samuel Hinga, ama ukipenda unaweza niita Brother Sammy ama Sammy wa Gitemwe. Bwana asifiwe. Kwa wenye hawajai jua, mimi nakuwa msanii, naimbaga na gita moja. Watu wengi wananijua nikipiga keyboard, lakini upande wa gitaa ni kama ndio ninakuwa nimeharibika zaidi. Bwana asifiwe. Ukitaka kamugithi ya Yesu kazuri, hiyo ndio nilianza nayo na ninashukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa. Bwana asifiwe. Leo ninataka kuongea kuhusu mawasiliano. Hebu sema mawasiliano. Kupitia mawasiliano kuna kuwa na impact fulani wakati uko na mawasiliano mazuri na mtu. Bwana asifiwe. For example, makanga wa matatu ama yule anaitwa conductor anakuelekezanga kwa gari yake, unapata haina mtu hata mmoja, na yule abiria utapata anauliza yule jamaa mwenye anampeleka kwa gari, we, na hii gari itajaa? Na gari tuseme for example ni ya watu 80. Jamaa anamwambia itajaa saa hii na sio lazima ijae madhe. Hii gari hata sio lazima ijae, tunaweza amua kwenda hivyo tu tukibeba kwa barabara. Wachana na hawa wenye wanakudanganya watashinda hapa. Yule abiria kwa sababu ya mawasiliano yake na huyu kondakta ama huyu manamba mwenye amemuelezea, anaingia kwa gari yenye haina mtu hata mmoja. Gari ya watu 80, anakuwa wa kwanza, anaongojea watu wengine 79 waingie, kwa sababu kuna kitu ameambi, kuna mawasiliano fulani amepewa, na ile mawasiliano ni imemconfuse mpaka ikafanya aingie gari ambayo haina mtu, yeye akakuwa wa kwanza. Na yule manamba wakati anampeleka kwa gari, kuna matendo anamfanyianga. Utapata kama yule abiria ako na kamzigo, anamchukulia fasta fasta. Wengine nashangaga mpaka katoto, unapataga amechukua katoto, anabeba katoto pamoja na bag namna hii, anamwambia tuingie, hii ndio gari ambayo inasonga, hii madhe ndio gari ambayo inaenda, hii fadhe ndio gari ambayo inaenda. Anachukua mpaka mtoto. Nataka uone hiyo communication yenye huyu jamaa anafanya kupitia hii mpaka msaada, mpaka amesaidia yeye mzigo, inamfanya yule abiria anaona huyu mtu ni mzuri sana. Yule abiria anaona wacha niingie hii gari ya huyu jamaa, mpaka amenibebea kama mzigo, mpaka mtoto. Hiyo kama mawasiliano kanafanya haki ataingia gari yenye haina mtu. Bwana asifiwe. Siku hizi kuna kitu kingine nimegundua. Chokora hapo kitambo walikuwa wanakusimamisha, anakuambia wewe nipatie, nipatie bao. Unamwambia sina, mimi sina bao. Na unaenda kama kwanza sijui kwa nini mtu ataona kama ulikuwa unaenda pole pole unaongezaga speed. Ah, wewe ukimwambia wewe acha na mimi sina bao. Lakini siku hizi hawa watu wameimprove. Siku hizi wamejua kuomba mtu kama anatembea ni vigumu sana. Bwana asifiwe. Siku hizi wanaongojea gari yenye inaenda kupaka kama hii yangu hapa. Wakati inaenda kuingia kwa parking unaona wanakukaribisha vizuri. Ingia mko. Kuja, kuja, kuja. Uko tu sawa. Kuja, kata kidogo hivi. Kuja, kuja. Hiyo ni mawasiliano. Anafanya mawasiliano na wewe. Ah, wakati unashuka hata kuongea anakusalimia. Ananisalimia kabisa. Hey, poa poa. Hakuna kitu ataniambia kwanza. Na mimi namwambia fiti. Ninaenda pengine ni pale Isiri nimeenda kukula samaki. Naenda pale Isiri kukula samaki. Mimi nararuka samaki, napenda samaki sana. Bwana asifiwe. Unapata jamaa haujampea kazi lakini amejipea shughuli ya kukaribisha kwa parking, anakuambia songa kidogo, kuja mbele kidogo, anakuambia hapo iko sawa, ukishuka anakusalimia kidogo hivi. Hiyo inaitwa nini? Mawasiliano. Anawachana na wewe, unaenda unakula. Ukishamaliza kukula, ukirudi kwa gari, bado hakuna kitu anakuambia, utaona ako nyuma yako. Hey, uncle, kuja, kuja, kuja. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, kuna gari hapo inaweza kukugonga. Ngoja, anakuambia, unakuja, unakuja. Ukichomoka, hapo ndipo naona tu amekuchekesha kidogo, anakuambia sasa ni aje? Wewe na wewe kwa kuona jamaa venye amefanya kitu mzuri, hata hajakwambia venye anataka. Kama uko na mbao hapo unampatia, unamwambia enda kunywa kasoda. Hivyo pesa imetoka. Na imetoka kwa nini? Kwa sababu kuna mawasiliano huyu jamaa alifanya tangu gari wakati ilikuja kupaka. Bwana asifiwe. Lakini ile wakati mwingine uliombaga mtu unampitanisha mwambie mimi sina. Sina. Na usidhani hata wale watu wa magari ni watu wote the giver.
Hata wale watu wenye wanakuwa na gari, kama kwanza nilikuja kugundua kama kuna watu wanakuwa wakaziaji ni watu wa magari. Sio wengi wanaweza kukupea pesa hivyo venye unafikiria. Lakini kwa ajili ya mawasiliano ya huyu chokorana venye aliwasiliana na huyo jamaa, pesa inatoka kiurahisi sana. Jamaa hata struggle, pesa inatoka tu. Anapawachiwa kambao ka 10. Hata mimi nawachiaga tu. Naona hii jamaa amejaribu. Bwana asifiwe. Yaani anajipea shughuli, anawasiliana na wewe. Bwana asifiwe. Sasa hapa leo tunaongea kuhusu kuwasiliana. Tumeona huyu mtu, huyu chokora amepata zawadi yake kwa njia rahisi sana kwa sababu ya kuwasiliana na mtu. Tangu saa zile aliingisha gari, saa zile anatoka. Hiyo ndio inaitwa mawasiliano. Bwana asifiwe. Sasa naye kwa Mungu, Mungu pia ako vile vile. Maandiko inasemanga wakati tunaomba ile ombi, venye kunatendeka hapa duniani pia mbinguni iwe hivyo. Bwana asifiwe. Yaani vitu mingi zenye tunafanyaga hapa pia mbinguni Mungu anaiwekaga ikuwe ni kama inapelekana. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu walijifunza tabia ingine mbaya sana. Bwana asifiwe. Hebu sema tabia mbaya. Sema tu, acha kuogopa. Watu hawa ambao wako na tabia mbaya, kazi yao ni kuenda mbele za Mungu bila mawasiliano, lakini kitu yenye inakuja tu ni kuambia Mungu maneno kama haya: Baba, ninaomba kwamba nibarikiwe, niinuliwe. Nimekaa na mashida miaka mingi. Mimi sitakubali kukaa na mashida kiwango hii. Hii mashida hata imenisumbua sana. Mimi si wa mashida kama hii. Mimi nimebarikiwa. Mimi ni sawa. Hiyo yote enye unasema ni sawa. Lakini je, yule ambao unamuomba umewasiliana na yeye kwanza vizuri? Hiyo ndio kitu ninataka ushike zaidi. Nimewafunza sana jinsi ya kuomba. Nimewafunza sana jinsi ya kudeclare mambo ya baraka na ya ushindi. Lakini yule ambao unaenda kumwomba mambo yale, lazima ujipange. Bwana asifiwe. Lazima ujipange kwanza. Dada mmoja katika maandiko anaitwa Hana. Alikuwa ameomba miaka mingi sana, usidhanie ati wakati alipewa Samueli ndiye alikuwa ameomba. Lakini shida yake ilikuwa ni moja. Yeye wakati alikuwa anaomba hakukuwa na mawasiliano mzuri na Mungu. Yeye aliishi kulalamika. Oh, sasa ona Mungu, huyu sasa mama anakuwa na watoto, mimi sina watoto. Sasa Mungu nikituma hata watoto wake hawataki kunisikia, si unipee mtoto sasa, kwani mimi ni nini nilikufanyia? Hiyo ndio ilikuwa maombi yake miaka nenda miaka rudi, na akagonga miaka mingi sana akiomba hiyo ombi. Lakini ikafika mahali akajua siri. Akajua hii maombi ambayo ninaomba ni kelele mbele za Mungu. Na ndio nasikia saa zingine Mungu anasemanga, saa zingine maombi mengine nasikia ni kama ni kelele mbele zangu. Bwana asifiwe. Wakati aligundua siri, akaamua kufanya mawasiliano na Mungu. Akatulia. Akakuja katika madhabahu. Akaambia Mungu, ninakuomba kama tu unaweza nisikia, nipee mtoto wa kiume. Na mimi ukinipea huyu mtoto wa kiume, hakika nimekupromise huyu mtoto nitakurudishia katika madhabahu yako, atakutumikia siku zake zote za maisha yake. Umeelewa mawasiliano ama bado hujaelewa? Kubali ama ukatae. Wakati Hana aliomba hilo ombi sasa, ambapo sasa pale kuna kuwasiliana. Bwana asifiwe. Mwangi, hebu kuja kidogo. Kuja kidogo. Acha nikuonyeshe kuhusu kuwasiliana. Sasa for example, wacha niongeleshe Mwangi. Alafu niambie kama hiyo maongeo iko sawa. Mwangi, ninataka hawa watoto wa Sunday school wajengewe pale hema pale nje, wasikuwe wakichomeka na jua. Kwa sababu hiyo tabia watoto kuumia na jua pale nje sio tabia mzuri hata kidogo. Sawa? Umesikia? Nimeenda. Hata usinijibu na nimeenda. Hiyo watoto nisione siku nyingine wakiugua na jua. Mwangi ameongea? Kuna mahali penye tumekaa kushikana. Ni kama kelele nimempigia, si ndio? Lakini hebu acha nikuje kwa Mwangi kwa same same story. Mwangi. Wacha Mwangi.
Yeah.
Bwana, sijui naona watoto hapa hivi nje ni kama wanaumiaga sana najua. Wewe unaona namna gani bwana?
Tunaweza wajengea kahema hapo nje.
Tuwatengenezee ka shade hapo hivyo. Na sasa si mko na Brother Joshua, sio shughuli mnaweza ifanya. Brother Joshua anaweza patikana katikati ya wiki.
Yanaweza patikana.
Hiyo jambo si sasa mkipanga itakuwa vizuri sana, ndio Tuokolee hao watoto wache kuungua na jua Bwana. Sio vizuri wakisimama hapo wanaungua na jua sana. Hapo unaonaje?
Iko sawa.
Tuongea na Joshua alafu hiyo shughuli itaendelea.
Itaendelea. Tutaongea naye.
Hiyo ni nini? Tumewasiliana. Tunajadiliana vizuri, si ndio? Sasa hili jambo si litatendeka, lakini ile ya kelele hata anaweza rusha mikono aseme huyu na wewe naye ni kile mono naye unanipelekaje kama eh? Hebu ona mawasiliano. Sasa lile jambo litafanyika kwa sababu kumekuwa na mawasiliano mazuri. Bwana asifiwe. Sasa problemu moja ambayo inafanya pengine umeomba miaka nenda miaka rudi na umekuwa ukiongea maneno mazuri sana, nimekufunza ama umefunzwa kwamba ukideclare mambo ya baraka kwa maisha yako ita happen. Shida yako moja tu ambayo uko nayo ni kwamba haujajua kuwasiliana na Mungu ili ile connection iingie ili majibu ipatikane. Bwana asifiwe. Hebu tusome maandiko hapa katika kitabu cha Zaburi ya 50, tutaanzia 14. Zaburi 50 verse 14 inasema hivi, na kuna wenye wanafungua, asante sana kwa wenye wako na Biblia. Mungu awabariki sana. Zaburi ya 50 tuanzie 14 inasema hivi: mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Hapo umeshika, hapo kuna kuwasiliana, kuna nadhiri. Amen. Nadhiri zako mtimizie Mungu. Haya, twende 15. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Umesikia, baada ya kuambia Mungu nadhiri kuna kitu kina happen, kwamba anasema atakushughulikia na kuharibu sana wakati utakuwa katika shida kubwa ama unapitia mambo magumu. Utakapomwita Mungu, Mungu atakusikiza, amekupromise. 16, mbali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Ati wewe ni nani wenye unatumia maneno ya kudeclare, mimi sio masikini, mimi ni mbarikiwa, mimi hii magonjwa ambayo niko nayo nitapona. Hebu declare kutumia nguvu za kimbinguni. Mungu hapa anakukanya katika mstari wa 9 wa 16. Sikia venye anasema, mbali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini? Hiyo ni kitu, ni swali Mungu anauliza. Wewe ni wewe, ni nini wewe? Nini tunaulizana? Unaweza tumiaje maneno mazuri hivyo kudeclare mambo ya nguvu hivyo na unajua kabisa tu yuko kimoja wewe, tujawasiliana. Hebu sikia. Una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Unaongea na kinywa chako, hata afadhali ungekuwa bubu ongee tu kwa mikono, kwa sababu Mungu anajua kinywa kiko na nguvu sana. Lakini chenye kinamshangaza, una declare maneno ya nguvu lakini hakuna mawasiliano. Hebu acha tusikie 17 venye nasema, maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Hebu sikia. Yaani wewe umejifanya mjanja, mambo ya mawasiliano ambayo unafaa uwasiliane na Mungu ndio muombe, umeiweka hapa. Iko hapa. Badala ikuwe hapa. Unajua mawasiliano inafaa itangulie. Bwana asifiwe. Mawasiliano inafaa ikuwe mbele. Kama Hana angeanza tu na hiyo ombi venye aliomba akasema, Mungu kama unaweza tu nisikia mimi mtumishi wako, nibariki na katoto ka kijana, na ukinipea, hebu sikia mawasiliano inaanzia hapo, na ukinipea kwa katoto, hakika Jehova nitakurudishia kaishi nyumbani mwako. Mawasiliano. Amen. Hiyo ingine yote ilikuwa kelele, kulalamika kwamba mimi ni tasa, kwa nini sasa watoto wa huyu mama wananidharau? Kwa nini huyu mama ananitusigi matusi mabaya? Hiyo sio maombi. Hiyo sio maombi. Anza kucommunicate na Mungu kwanza, fanya mawasiliano mazuri. Mawasiliano ndio Mungu asikie ombi lako. Sasa hapa 17 imesema hivi, maana wewe umechukia maonyo. Kwanza anasema ni kama kuchukia, kwa sababu unajua cha kufanya lakini haufanyi. Bwana asifiwe. Mungu wetu anaitwa Mungu wa ahadi. Na kama ni Mungu wa ahadi, pia anategemeaga, anatarajiaga ahadi kutoka kwako. Na pale juu imekutahadharisha ikasema usijaribu kuwa mjanja mjanja kwamba utoe nadhiri alafu ukose kutimiza. Kwa hivyo Mungu kitu cha kwanza anaangalia moyo wako. Kama uliwahi muomba shilingi 1000 na ukamwambia ukinipea 1000 nitakupea 200 Jehova na sitakulenga, alafu akakupea na ukakatalia, ujue hiyo tayari inaonyesha dalili nzuri kwamba wewe sio mtu wa kuaminika kwa upande wa nadhiri. Bwana asifiwe. Upande wa nadhiri uko na shida. Sasa hapa mstari wa 14 ndio tukasoma ikasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Unasikia imefuatana, nadhiri iko pale chini. Kwa sababu nadhiri ni mawasiliano. Nataka ushike vizuri sana. Nadhiri ni mawasiliano. Bwana asifiwe.
Wakati Hana alitoa nadhiri kwamba atatoa mtoto wake, wakati atakapomtoa, hapo hapo ndio Mungu alisema wacha nikupee nione kama utafanya hivyo. Na kulingana na maandiko venye tunasomanga, hakika Hana hakukosa kutimiza venye alikuwa amefanya. Nadhiri ambayo alikuwa ametoa, ambayo ilikuwa mawasiliano yake na Mungu, ambayo Mungu aliona hili ni mawasiliano mazuri, hakuenda kombo. Bwana asifiwe. Hakuenda kombo. Ali make sure mtoto alipozaliwa Samueli kaliguruka akiwa katika kanisani miaka yake yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nadhiri Mungu anaiongojea, na nadhiri inaweza kukuletea shida. Jamaa mmoja akatoa nadhiri kwamba atauza shamba na ataleta madhabahuni pesa zote za ile shamba yenye atauza. Kwanza yeye mwenyewe alijisemea. Hata afadhali angesema atatoa nusu. Yeye mwenyewe alijisemea atatoa zote. Bwana asifiwe. Lakini shida yenye alifanya baada ya kutoa, tamaa ikamshika, akaona hii pesa isifai kupeana yote katika madhabahu. Wacha nigawe kidogo, alafu nipeleke kidogo kanisani. Ameharibu nadhiri ama hajaribu? Hiyo nadhiri imeharibi. Sasa badala tuongee uzuri wa yule jamaa, tunaongea ubaya yake. Alikufa. Kwa hivyo nadhiri inaweza fanya mpaka ukufe. Mungu anaweza kukupea hata milioni 10, lakini kwa sababu anajua wewe sio mtu wa kutimiza nadhiri, akupee leo uzione na macho yako, kama yule jamaa aliyetabiriwa kwamba utaona chakula, lakini kwa sababu uliambiwa chakula zitauzwa bei rahisi, kwa sababu zilikuwa zimepanda bei juu sana, na wewe ukasema haiwezekani chakula iuzwe bei ya chini hivyo kwa miaka na venye kumekuwa na njaa ya miaka mrefu. Jamaa aliona kama venye alinenewa na mtumishi wa Mungu, akaambiwa kuziona utaziona zikiuzwa bei rahisi, lakini wewe hautakula. Alikanyagwa na watu waking'ang'ania chakula ya bei rahisi. Bwana asifiwe. Sasa hapa mawasiliano, Anania ni kitu yenye alifanya ni kuharibu mawasiliano. Juu alikuwa ametoa nadhiri mzuri sana. Hii ilikuwa nadhiri mzuri sana. Na Mungu alikuwa amemtegea hivi ili amfanyie kitu. Sasa hivi tungekuwa tukisoma venye aliinuliwa baada ya hiyo. Lakini sasa tunasomanga kwamba alikufa. Yaani nadhiri mpaka inaweza kufanya uangamie. Bwana asifiwe. Unatoa nadhiri unarudi unashindwa kutimiza. Hiyo ni hatari. Hata afadhali ungewacha, ama hata afadhali ungesema nitauza hiyo shamba lakini tunagawana na Mungu katikati ama ninapea Mungu badala ya 10% nitampea 30%. Bora utimize. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo ni nadhiri. Hiyo ni ombi mzuri sana. Kama kuna mtu angebarikiwa kwa Bible ni Anania. Shida yake alifanya ni kwamba alivunja kanadhiri. Aliongea vizuri sana mbele za Mungu mpaka Mungu akapendezwa na hilo jambo lenye alisema. Lakini shida ilikuwa tamaa ilimwingia akagawanyisha ile nadhiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tujue kuwasiliana na Mungu. Bwana asifiwe. Tujue kuwasiliana na Mungu. Wacha tuache kelele mbele za Mungu. Ni sawa kudeclare mambo mazuri, lakini hebu jaribu pia kuwa na kaujanja kengine. Anza kukuwa na nadhiri na Mungu. Anza kuambilia Mungu mambo mazuri. Hakuna venye utaomba kukuwa milionea na hautaki kuweka Mungu, hautaki kupea Mungu dhabihu yeyote. Atashindwa ni nini mbaya na wewe Bwana? Unataka hizo pesa zote Bwana na huwezi saidia, huwezi fanya jambo lolote, huwezi simama na kanisa kama hili. Utapewa milioni kadhaa na huwezi fanya jambo la kufanya watu hata wajue kweli umebarikiwa na Mungu na waone kwamba umefanyia Mungu dhabihu. Bwana asifiwe. Wacha tukue very very careful wakati tunamwomba Mungu. Maombi mengi hata yenye tumekuwa tukiomba ama maombi ambao umekuwa ukiomba na haitimizwi, yawezekana sio vigumu upate ni nadhiri, haujaweka kitu ambayo inaitwa mawasiliano ndani ya lile ombi lako. Bwana asifiwe. Na ombi ambalo liko na nadhiri liko na nguvu sana. Hakuna ombi ambalo liko na nadhiri ambalo linakosa kufaulu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuambia vizuri, chokora saa hizi, siku hizi hawa struggle. Hautawahi ona chokora tukitembea kwa barabara nakwambia wewe anko nipe mbao, wanajua hauwezi mpea. Walishagundua hiyo kitu. Hebu ona ujanja, ni vijana tu wa mtaani, lakini Mungu amewapea hekima. Wamejua ukitaka pesa itoke kiurahisi, wasiliana tu na mtu tu, wasiliana na yeye, tengeneza ground. Bwana asifiwe. Tengeneza ground kwanza. Bwana asifiwe. Yeah? Tengeneza ground. Ukitengeneza ground huyu mtu atatoa pesa hata utamuomba. Utacheka cheka tu kidogo hivi anakuambia kaenda kunywa chai wewe, acha kucheka cheka hapa. Kwa sababu alishatengeneza mawasiliano. Umeshamjua, unamkumbuka yule ile kijana mwenye alikaribisha gari yangu nikiingia. Alinikaribisha. Bwana asifiwe. Watu wengine wenye wanajua kutengeneza ground yao, hao manamba wenye unaonanga. Umewahi jua kuna manamba na kuna conductor. Conductor anakuwa ameandikwa na mwenye gari ili amchukulie pesa kwa gari. Lakini kuna jamaa anaitwa manamba. Wacha nikuibie siri venye manamba anatengenezaga mawasiliano mpaka anapata pesa. Manamba mpaka mwenye gari, mwenye hiyo gari hamjui. Juu dereva sio mwenye gari, conductor sio mwenye gari. Hao watu wako kazi wote wawili. Lakini huyu jamaa mmoja hajaandikwa na mtu, yeye kazi yake ni kusimama stage. Akisimama stage gari ikikuja, anajipea kazi.
Hebu angalia kutengeneza mawasiliano. Anajipea kazi, anaanza kuingisha gari. Wewe gari tao, gari tao. Na hakuna mtu mwenye amemwandika hapo. Hajaandikwa na mtu. Hata mwenye gari hamjui. Hata sio maajabu upate hata dereva hamjui. Unapata tu kijamaa tu kimekuja, gari tao, gari tao. Ingia hapa gari ya haraka haraka. Hii gari ndio inajaa mbio kuliko zote. Anaanza kuingisha watu, watu wanajaa. Watu wakijaa, kubali ama ukatae, na hajaandikwa kazi kwa hiyo gari. Hata atambuliki baka na mwenye gari. Unapataka kondakta wa hiyo gari, juu gari venye imejazwa, anajazika tu. Unaona amempatia kabao. Shika. Na hajaandikwa. Hebu niambie huyo kondakta, kama jamaa tu anaenda tu amuitishe tu pesa. Wewe bwana, wewe nipatie bao. Na jamaa kuna kati ya kondakta atakuangalia hivi. Na pesa kwanza unajua ni ya mwenye gari. Kwa vile ya nini mbaya na wewe? Unaomba bao ya nini? Enda fanya kazi bwana. Tafanya kazi huko upate pesa. Unadhania niko na pesa ya kupeana hapa? Haiwezi kukupea. Kwanza hakuna watu rudi kama makondakta. Bwana asifiwe. Haiwezi kukupea. Lakini bwana yule jamaa ametumia mbinu. Mbinu ya kutengeneza connection, ya kutengeneza communication. Baada ya kufanya kizuri, kitu kizuri, sasa pesa zile zinatoka tu kiurahisi. Hata struggle. Na wengine wananishangaza, hata anaweza kosa kupewa hiyo squad. Upate gari imemwambia conductor, anamwambia wewe tulia bwana, tulia tulia bwana, acha haraka. Gari inaenda town, ikisharudi hivi anakuja yule yule jamaa tena bado hachoki. Mtu mwenye anafuata kitu kizuri, mtu mwenye anafuata matokeo mazuri hachokangi. Unapata jamaa hakupewa ile squad nyingine. Na gari imeenda town na imemwachanisha hapo hiyo stage. Hajapewa hata nduru. Sasa zile gari imeenda imerudi tena nakuja tena hachoki. Oi, gari tao, gari haraka. Hii ndio gari ya nguvu. Ingia gari uone gari kung'ara ndani. Gari haraka ni hii, hii ndio ya tao na inalipisha bao bao. Hiyo gari ikijaa, yule conductor tujua nakumbuka huyu jamaa alijaza ile squad nyingine. Napata tu amemwangalia hivi, maana kajamaa kamejaribu, napata amemwachia ka 50. Jamaa anafurahia kai. Nimepewa. Imetoka. Na haja struggle, haja struggle. Hiyo inaitwa communication. Sema communication, mawasiliano. Mawasiliano. Ukiweza jua kuwasiliana, hata kitu chenye unaona kigumu sana kwa maisha yako kupata kutoka kwa Mungu, haki utapata. Bwana asifiwe. Utapata katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hebu sema nitaanza kujifunza kuwasiliana na Mungu. Hebu sema hivyo kwa kinywa chako ili nijue umeshika mahubiri ya siku ya leo. Sema nitaanza kuwasiliana na Mungu. Sio kuhada Mungu design hiyo mpaka unafanya na kuangalia hivi anashangaa ni nini mbaya na wewe. Ni kuomba tu. Nina declare, umaskini nimeukataa. Mimi sio wa kukula ugali na mboga kila siku. Mungu hata wewe angalia mambo ambayo ninapitia. Wewe ni kelele unapigia Mungu bwana. Unafanya mpaka Mungu akiwa mbinguni anasema nini bana huyu? Huyu mtu nini bana? Nini ananiuliza bwana? Ananiuliza pesa kwa lazima. Hata wewe sasa hivi mtu akuja kuitisha pesa kwa lazima. Ati mtu sasa hivi atijua kuna shida na ameparara kabisa kabisa mpaka amerarukua. Mtu akuje kutinga wewe bwana nipe bao bwana. Kama jamaa mwingine jana nilikuwa na pale Soi nimekumbuka. Kuna jamaa alipitia hapo penye nilikuwa nafanyia kazi. Jamaa anashika jamaa bwana ni kama mashati anamtingiza hivi. Aenda ukaninunulie chai bwana. Unasikia? Aenda ukaninunulie chai bwana. Nini? Mpaka watu walikuwa bado wanaangalia wanashindwa nini wanapigana. Na jamaa mwenye anatingizwa ni jamaa roho mzuri, lakini namwambia bwana sasa nini unanifanyia bwana? Sasa hebu niambie, hata kama ni wewe, mtu anakushika mashati hivi bwana ni kama kupigana mnapigana. Ndio ninunulie chai. Nenda ununulie. Na anakutingiza kabisa ukiwa mbali unaona ni kabisa ni kama ni vita unataka kupigana. Uniambie kama ni wewe. Hata kama ulikuwa na roho ya kupeana, unaweza mpea huyo mtu. Unaweza mpea. Sasa watu wengine wako hivyo. Wameshika tu Mungu mashati tu ni hapa tu. Wewe Mungu unatingiza Mungu unataka kupea. Jua kuwasiliana na Mungu. Bwana asifiwe. Ukiwasiliana ni rahisi sana, ama njia ya kupata ni rahisi sana, hata hauta struggle. Bwana asifiwe. Inuka juu na umpigie Mungu wetu makofi mazuri. Amen. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi kama umebarikiwa. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. Mungu awabariki sana, Mungu awainue wote, hata wale ambao wako nyumbani. God bless you. Na tujue kuwasiliana na Mungu ili tupate chochote chenye tunataka bila kustruggle, bila kutumia nguvu. Tutapata mambo ya ajabu katika maisha yetu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.